Nawasalimu kwa jina la Yesu, nikiwa na furaha kubwa sana kwa sababu muko wazima na mipango za Mungu alizowapangia zinaendelea kutendeka katika maisha yenu. Nataka kuwaletea somo ambalo linasema ya kwamba matumizi mabaya ya matoleo ya Injili. Nataka nisome Samueli wa kwanza, mlango ni wa pili, hiyo ni kitu cha kwanza, alafu mstari mmoja wa 29. Nasema hivi, hili ni swali ambalo Mungu anauliza. Kwa nini basi umezionea wivu tambiko na sadaka nilizowaamuru watu waniletee? Hii ni swali ambayo Mungu anauliza Eli mtumishi wake. Wewe umewastahi watoto wako kuliko mimi kwa kujinenepesha nyinyi wenyewe kwa kula sehemu nzuri nzuri za sadaka ambazo watu wangu wa Israeli hunitolea. Narudia, andiko ni Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 29. Inasema hivi: kwa nini basi umezionea wivu tambiko na sadaka nilizoamuru watu waniletee? Swali ambalo Mungu anauliza mtumishi wake nani? Eli. Wewe umewastahi, yani umewapenda sana watoto wako kuliko mimi, kwa kuwa wanajinenepesha nyinyi wenyewe kwa kula sehemu nzuri nzuri za sadaka ambazo watu wangu wa Israeli hunitolea. Sasa hapa nataka uelewe kwanza. Unaposikia kitu inaitwa sadaka ama matoleo ya Injili, usifikiri ya kwamba yale matoleo Mungu anayadai kwa sababu ya yeye kuenda kuyatumia. Hapana. Mungu ndio mwenye kutengeneza pesa, Mungu ndio mwenye kuumba wanyama, Mungu ndio mwenye kuumba milima na vitu vyote vilivyo ndani ya hii dunia. So Mungu anapotaka kutumia zile vitu hana nafasi ama ruhusa ya kuenda mahali tena kuuliza mtu ya kwamba anaomba kutumia vitu ambazo yeye mwenyewe ameumba. Vitu vyote vilivyo katika hii dunia ni vya Mungu, na anapotaka kuvitumia vile anataka atafanya hivyo. Sasa nataka kuongelea matumizi mabaya ya matoleo ya Injili ambayo ni sadaka. Wengine wanasema kuna sadaka za kuteketezwa, wengine wanasema ni fungu la kumi, wengine wanaziita zaka. Mimi yote nataka nilete katika neno moja, matoleo ya Injili. Hiyo ndio jina ambalo nataka kutumia. Yaani matoleo inamaanisha kwamba vile utaita zaka, fungu la kumi, haina shida, lakini ni matoleo ambayo yanaletwa katika Injili. Haya matoleo, kitu cha kwanza nimekuambia kwamba sio Mungu anataka kuyatumia. Mungu ameleta haya matoleo hapa duniani kwa sababu ya mimi na wewe. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema kama ni pesa na dhahabu ni zake. Unaposema mambo ya mifugo, ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni nguruwe, hizo vitu zote ni zake. So hakuna kitu ambacho Mungu atahitaji ya kwamba akitaka nguruwe kuchinja kula anahitaji aende aombe mtu fulani ndiye atoe hiyo nguruwe amupatie. So, matoleo ambayo nazungumzia yamekuwa na matumizi mabaya. Ndio unaona mstari ambao tumesoma Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 29. Mungu anauliza Samueli swali, anauliza mtumishi wake Eli swali. Sikia ile swali ambalo Mungu anauliza Eli. Kwa nini basi umezionea wivu tambiko na sadaka nilizowaamuru watu waniletee? Umezionea wivu sadaka na tambiko ambazo nimeamuru watu walete ili kazi ya Injili iendelee. Si ya kwamba kazi ya Injili haiwezi kukosa kuendelea bila hizi sadaka za pesa. Hapana, kazi ya Injili itaendelea hata bila sadaka na tambiko. Hiyo nafaa kujua.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo Injili. Nebukadneza alienda kwa msitu miaka 7 kukaa kule, na serikali ilikuwa inaendelea tu. Watu walikuwa wanaendelea tu kuishi na kukula na kuendelea na maisha. Hakuna mtu alipungukiwa ati Nebukadneza ako kwa msitu. Ukifikiria kwamba ati Injili inategemea sadaka ndiyo iendelee, umejidanganya. Umejidanganya. Acha nikueleze hivyo juu. Injili yenyewe ni Mungu. Chenye Mungu anataka ni wewe kumtambua na kufuata vile anakuambia. Hiyo ndio injili inatakikana. So matumizi mabaya haya ya matoleo yamefanya hata watu wengi katika hii dunia wamefika mahali wamekataa kutoa matoleo yao katika injili, kwa sababu wanapotoa matoleo yao yanaanguka katika mikono za majambazi. Matoleo yale yanaanguka katika mikono za waganga na wachawi. Matoleo yale yanaanguka katika mikono za walafi, wachoyo, wakora. Unasikia? So unapata yale matoleo hayajaweza kufanya kile ambacho yanafaa kukusudia kutenda. Ni kama wewe upeleke school fees kwa shule, alafu mtoto wako asomeshi, utaendelea kulipa pale school fees kweli? Mtoto anakuja kwa shule hakuna kitu amesomesha, walimu wamekula breakfast, wamekula lunch, wamekula supper, tena wameitisha nini chakula ingine ya kurudi nayo kwa nyumba kupitia kwa CBC. Alafu niambie utaendelea kulipa pale? Hautaendelea. So matumizi mabaya, Eli watoto wake walianza kutumia sadaka vibaya kwa sababu ya tumbo yao. Ndio naona niliwaambia tangu mwanzo ya kwamba hizi sadaka zenye zinatolewa katika injili nyingi hazijatumika kwa sababu ya injili kusonga mbele. Hizi sadaka zinatumika kwa sababu ya watu kujinenepesha. Ndio nasikia Mungu anauliza Eli, hizi sadaka na tambiko ambazo watu wananiletea, kwa nini wewe hautaki kukemea watoto wako? Wanatumia hizi sadaka vibaya kujinenepesha, wewe pamoja na watoto. Matoleo mengi ya siku ya leo hayatolewi injili isonge mbele, yanatolewa Pastor ashibe na familia yake. Huo ndio ukweli. Unless utakuwa unashiriki mahali ambapo kuna ukweli, kama mahali ambapo mimi ninashiriki. Pale kukula sadaka ni ngumu. Huo ndio ukweli. Pale kukula sadaka ni ngumu. Atutolee mtu ati sadaka ingie kwa mfuko yake alafu aanze kukula na injili haifai kusonga mbele. Mtu mwenye ako na kazi yake, mtu mwenye ako na Mungu amempatia uwezo, anaweza nunua chakula, anaweza fanya, anaweza lipa nyumba. Tuende tulipie mtu nyumba na kumnunulia chakula, hiyo ni ngumu. Ukweli ndio tunazungumza hapa. Sasa watoto wa Eli walianza kutumia sadaka vibaya kwa sababu ya tumbo yao. Hawa ni watoto wa wachungaji pamoja na Eli mwenyewe. Ndio Mungu akamuuliza, kwa nini? Nitarudia tu kusoma. Kwa nini basi umezionea wivu tambiko na sadaka nilizoamuru watu wangu waniletee? Kwanza watoto hao walianza kuona wivu. Unasikia? Hiyo ni kitu ya kwanza. Ndio Mungu anauliza tambiko na sadaka, walianza kuonea wivu. Wale watu wenyewe hawatoi, wenye wanatoa ndio wanaonea wivu. Unaona vile dunia iko. Umeenda kwa kanisa, umeenda kufanya injili isonge mbele, wewe unatoa hata shilingi 100, hata 50, 1000, 3000, 20,000. Kuna mtu hatoi, na huyo mtu sasa ndiye anaanza kuongea kwa wale ambao wanatoa na kusema kwamba siku hizi watu wanatoa na kiburi, siku hizi wengine wanatoa ni kama wanasaidia kanisa, lakini yeye hakuna kitu anafanya, na hata vile anaongea, anaongea kwa uchungu, haongei ukweli. Wanatoa wakijipendekeza, wanataka wapendwe, wanataka kuonekana wao ni matajiri. Hivyo ndio iko katika kanisa na hawatoi. Matumizi mabaya. Sasa watoto wa Eli na Eli mwenyewe wakaanza kutumia sadaka kuweka kwa tumbo. Watumishi wengi ambao mnachukua sadaka za watu ambao wameleta injili isonge mbele, kanisa lijengwe, vyombo vinunuliwe, shamba la kanisa lijengwe, na masikini na yatima na wajane Watu ambao wamepungukiwa kimaisha, hizo pesa ziwasaidie, vyakula vile viwasaidie, na mnaingiza kwa tumbo yenu nyinyi ambao mko na uwezo, mtajua na siku zenyu zimefika. Kanisa ambalo watumishi sadaka zinapotolewa ndio wanahesabu wenyewe, hizo pesa zinapotolewa zinaingia kwa tumbo yao, ili sio kanisa, ili ni jengo la wakora. Mimi nakwambia tu kweli, kwa sababu unaona hapa watoto wa Eli kuhani mkuu ni kama watoto wa pope, watoto wanasikia wa bishop, wanasikia watoto wa apostle, watoto wa evangelist kama mimi, watoto wa mchungaji, ndio walikuwa wakiharibu sadaka. Zinatolewa shamba inunuliwe, zinatolewa vyombo vinunuliwe, zinatolewa kusaidia masikini, wajane, yatima, watu ambao wamepungukiwa maisha, lakini zile pesa zinaenda kwa watoto wa wachungaji na wachungaji wenyewe, na wanaenda kukunywa pombe, wanaenda kufanya mambo yengine ambayo hayastahili kwa ukahaba, wanapeleka zile pesa kwa waganga na wachawi, hata wengine kuroga, ili wenye kutoa wasiendelee kutoa, wapungukiwe. Wenye wamefanya hivyo ni wakina nani hapa? Unafikiri Eli ni nani? Kuhani mkuu. Na nani ambao wanachukua hizi pesa wakiharibu watoto wake? Ndio maana watu wamefika mahali wamekataa, natumia jina kutoa hata pesa kwa kanisa, kwa sababu wanatoa hawaoni faida ya hii pesa mahali inatumika. Wametoa miaka moja, miaka mbili, miaka tatu, mpaka sasa ukienda kwa kanisa vitambaa ni zile zile, hakuna maendeleo yote kwa kanisa. Kwa nyumba za hao watu kuna maendeleo, wamenunua TV kubwa, wamenunua simu za bei kali, wengine wamehama kwa nyumba zenye walikuwa wamekaa, wameenda kwa nyumba zingine, lakini kanisa limebaki pale. Kanisa mwaka unaenda unaisha, hakuna hata kitu moja imenunuliwa ndani ya kanisa. Hawa watu hawako na haja na Mungu bwana. Ukweli hakuna mtu ako na haja na Mungu pale, ni wakora hawa. Mimi nakwambia tu kweli. Kanisa huwezi kaa kanisa mwaka mzima hakuna kitu ambaye imeongezwa kwa kanisa. Vile vitu mlinunua mkianza kanisa mpaka saa hii viti ni zile zile, zingine hata zimepasuka. Hakuna kitu inanunuliwa na pesa kila siku inatolewa. Nimekuambia unakaa na wakora. Unakaa na wakora. Hawako na haja na Mungu pale, wako na haja na vitu. Sadaka inapotolewa inatolewa kusaidia Injili. Usifikiri ati sadaka ni ya wachungaji. Hapana, sadaka, sikia ukweli. Mchungaji anaweza kutumia sadaka ama matoleo ambayo yametolewa. Kama ule mchungaji amelemewa, ama kama mnataka tu kumbariki, sio kwa sababu ya msukumo yoyote ya kanisa ati mnataka kujipendekeza. Hapana. Sikatai mchungaji kukula pesa ya kanisa, hapana. Na sio mchungaji peke yake, mtu yoyote aliye katika hiyo kanisa anaweza kuwa ni mwimbaji, anaweza kuwa amepata shida, hiyo sadaka inatumia kumsaidia. Anaweza kuwa ni mwalimu wa Sunday school, anaweza kuwa ni mtu wa vyombo amepata na shida, hiyo pesa inatolewa kusaidia wenye wako hapo kwa kanisa, kila mtu, sio mchungaji peke yake. Kanisa ambalo matoleo yanasaidia mchungaji peke yake, hiyo kanisa ni ya watu wakora. Mimi natumia tu lugha ya kifasaha na maneno ya ukweli ili kupate kujua. Sadaka yoyote inayotolewa kwa kanisa kwa faida tu ya mchungaji na familia yake, hiyo sadaka na hiyo kanisa ni ya wakora. Mahali tu penye tumefika, wacha tuelezane ukweli ili dunia ikajua ya kwamba tunahitaji kukaa katika hii dunia katika kumwabudu Mungu kwa roho na ukweli. Watoto wa Eli na Eli mwenyewe walianza kutumia zile sadaka kujifurahisha wenyewe. Hata wengine wamechukua sadaka za watu ambao wametoa, wameenda nazo kufanya nazo kahaba. Wengine wamechukua sadaka zenye watu wametoa, wameenda kununua nazo mashamba, wameenda kulipa school fees ya watoto wao, na hata kanisa haijajua ya kwamba hiyo pesa walitoa haikukuwa ya kulipa school fees. Umechukua kwa sababu wewe ni mchungaji, wewe ndio umesimamia kitengo cha sadaka, hakuna mtu umeuliza. Umeenda umechukua ile pesa, umeenda kulipa mtoto wako school fees. Nakwambia hiyo ni ukora. Kama wewe ni mchungaji na umepewa nafasi ya kusimamia sadaka, kwa mfano, sisemi ni mbaya, lakini unaanza kuchukua pesa ya kanisa bila kuuliza kanisa, hii pesa nimelitoa kwa sababu ya kununua keyboard. Pesa yenye ilikuwa ya kununua keyboard imeenda kulipa school fees ya mtoto wa mchungaji. Pesa yenye ilikuwa ya kununua keyboard imeenda kulipa sijui nini shamba mchungaji amenunua. Sasa hiyo pesa inalipa polepole. Ndio mchungaji ameenda kuchukua simu analipa polepole na hiyo pesa.
Ukora na wizi katika kanisa. Na hakuna mtu atakueleza kama hajatumwa na Mungu, hakuna. Wengi watataka tu pale kufunika, kwa sababu huwezi ongea kwa mchungaji, utaongeaje kwa mtumishi wa Mungu? Amepakwa mafuta. Yaani wale ambao wako kwa hiyo kanisa, wengine walipakwa mavi, wengine walikojolewa. Ah bwana, tuache mambo ya kuleta michezo kwa injili tafadhali. Kila mtu ako pale amepakwa mafuta bwana. Ni mtumishi wa Mungu bwana. Usifikiri tu wewe ukihubiri injili leo wewe ndio umepakwa mafuta. Kuna watu wengine hawahubiri lakini wako na mafuta ya Mungu. Ni wakati wao ndio haujafika. Wataanza kuhubiri hiyo injili na hata watahubiri kuliko wewe. Matumizi mabaya ya pesa imechangia watu wameona kutoa ni bure na hawatoi siku hizi. Wameona pesa zao wapeleke kwa pombe, pesa zao wapeleke kwa makahaba, pesa zao wapeleke kwa usherati, pesa zao wapeleke katika mambo ambayo hayafai, hata kwa vyama. Heri hata chama ikule pesa ya mtu, lakini sio kanisa. Kwa sababu gani? Ukora. Mimi nimekuambia pesa ya kanisa inasaidia kila mtu ambaye ako hapo ndani. Lakini kama pesa inasaidia tu mchungaji na viongozi peke yake, mimi nakwambia uko mahali hatari. Na hiyo pesa haijatolewa kusaidia wenye wanajiweza. Unless ni Mungu ameamurisha, amesema leo wacha tubariki mchungaji na kitu fulani, ni Mungu mwenyewe. Mchungaji anajiweza, lakini sasa kuna mahali Mungu amesema huyu mtu abarikiwe kupitia kwa kanisa, ni sawa. Lakini mtu mwenye anajiweza, ako na afya, Mungu amempatia uzima, anaweza enda afanye kazi. Ndio mtu anakuja alafu anaanza kusema ati yeye ni full time minister. Full time minister ati haendi kazi, anakaa hapa kwa kanisa asubuhi mpaka jioni akiambia wamama na akiwatabiria ndoa zao zinavunjika kwa sababu wazee wako na michipuko. Ni mkora na ni mwizi. Kila mtu aliyeokoka ni full time minister. Mtu yote ambaye ameokoka kila mahali huko anafaa kuhubiri injili, na hiyo ni full time ministry. So kama uko mahali fulani umekataa kuenda kufanya kazi, umejiita wewe ni mchungaji pale, alafu umeingiza ukora, unasema wewe ni full time minister, haufanyi kazi na Mungu amekupatia afya, unangojea watu ambao wameenda kazi kufanya wakuja, alafu siku ya Sunday wachukue sadaka zote zenye wametoa, zenye zingenunua mabati ya kanisa, zenye zingefanya cement ya kanisa, zenye zingenunua viti ya kanisa, umeweka kwa tumbo, wewe ni pastor, unaenda kukula. Kanisa miaka nenda miaka rudi, hakuna maendeleo yote kwa sababu pesa zinaingia kwa tumbo ya mchungaji. Wewe ni mkora. Na wale ambao unaongoza wamekuwa wapumbavu kama wewe, hawataki kukueleza ukweli. Sisi tutadili na wewe. Matumizi ya sadaka ya matoleo, matumizi ya pesa ama matoleo yote yanayotoka kanisani, kwanza yanafaa kuangalia nani masikini, nani amepungukiwa. Ndio maana mitume walipoona katikati mwao kuna upungufu, walipoanza kuchanga, kila mtu alikuwa anapewa matumizi kulingana na mahitaji aliyo nayo. Unaweza kutoa pesa 5,000, wewe mwenyewe utapata 500 na mwingine atapata 2,000, na pesa wewe ndio umetoa na ulalamiki. Kanisa siku ya leo, we mtu mwenye ametoa 50 ndiye anakuja hapa, ako na uwezo wa kutoa 2,000 na 5,000, ametoa 50 tena, kwa hiyo 50 anataka akule ndani. Mtu mwenye ako na uwezo, mwenye hafai kupokea sadaka zenye zimetolewa, Mungu amembariki na kazi, Mungu amembariki na biashara yake, ako na uwezo, anaweza kujidumu yeye mwenyewe, ndiye anaenda kukula hiyo pesa kwa jina ati yeye ni mchungaji. Hakuna mtu atakuja kutoa kanisa sadaka zenye zinakuliwa na wachungaji wenye wanajiweza. Wamekuwa ni kama hao ndio viwete, wamekuwa ni kama wale watu ambao hawana chochote cha kuweza kuwasaidia. Na Mungu amewapatia nguvu, amewapatia kila kitu, wanafanya kazi, wako na mshahara zao. Lakini bado wanakuja kwa kanisa kusumbua watu. Nani atakubali kufanya kitu kama hiyo? Hapana. Lakini sadaka zikitolewa, tuangalie masikini, tuangalie mayatima, tuangalie wajane, tuangalie watu ambao wamepungukiwa na mahitaji kwanza, wenye wanahitaji kwanza. Hapo tutakuwa tunafanya mzuri. Cha pili, sadaka hii inapotolewa, kwanza maendeleo ya kanisa. Kanisa mpaka sasa hata stima hawana. Kanisa hata viti hawana, hata meza ukienda kwa kanisa hakuna, hata choo. Ukitaka kwenda kwa choo unatoka kwa nyumba yako, ndio baadaye utaenda nini? Ukirudi kwa nyumba tena ndio utaenda kwa choo. Na kanisa iko na uwezo miaka 5 hata kujenga choo hakuna. Hakuna maji kwa compound ya kanisa, hakuna stima.
Kanisa lenyewe ukiingia kwa compound limechakaa, na watu wenye wako pale wanatoka wengine na magari, wengine wako na pesa, na pesa zinatoka, lakini zinaenda wapi? Kwa mchungaji na familia yake na wale viongozi ambao wako pale wakora, wenye hawako na haja injili iende mbele. Chenye wako na haja na tumbo kunona na ile pesa kuwasaidia. Hapana bwana. Unajua ni mbaya sana, hata wewe ni mtumishi unakuja unatoa shilingi 100, kwa hiyo tena 100 unaenda baadaye ya sadaka tena unaenda kurudisha kwa mfuko yako. Ulikuwa unatoa nini? Ungebaki nayo. Tumechoka na ukora katika injili na tumeamua ya kwamba tunaenda kulainisha injili dunia mzima. Wachungaji wengine waliitwa wahubiri ukweli, lakini walikataa kwa sababu ya hofu. Watatukanwa, watanenwa, watalaaniwa. Mimi ukinitukana, ukinilaani, hakuna kitu yote ambayo itanipungua katika maisha yangu. Vitu za kunitisha, mara unilaani, hauongei vizuri, uko na madharau, uko na kiburi, wewe mtumishi, wewe ni mdogo, hiyo vitu yote mimi kwangu hata siwezi kusikiza, hata siwezi kukujibu. Niko hapa, niko serious na concentrate kwa ile kazi Mungu alinitia. Sita concentrate kwa upumbavu ya mtu. Matumizi mabaya ya pesa, matoleo ya injili ndio imefanya siku hizi watu wanakuja kwa kanisa na watoi. Kwa sababu hata nimekuuliza we mwenyewe uko kwa chama, umetoa kwa chama miaka 10, hakuna kitu yoyote ambayo umeona umefaidika kupitia kwa hiyo chama, utakaa ndani. Umetoa miaka 10, hakuna kitu yoyote chama imefanya. Vyama vingine vinaanza baada ya miaka 5, miaka 6 vimenunua uwanja. Watu wameshanunua, wameshajenga nyumba, wamenunua nyumba kubwa, wamejenga, wameanza kukodisha na miaka 3. Lakini kanisa limekuwa pale miaka 1, 2, 3, 4 mpaka 10 na mpaka 20. Hakuna kiwanja kwa sababu watu wenye wako pale wote ni nini? Ni tumbo. Kila mtu mwenye ameenda pale anaangalia tu hiyo pesa. Sadaka zote zinaangaliwa na wenye wanatoa. Sasa kwa nini tutoe sadaka tena tunahitaji zirudi kwa mfuko yetu? Bwana, tuachane hiyo ukora. Mimi niko sure na kitu kimoja. Sadaka ambayo tunatoa, mtu wa kwanza anafaa kupokea sadaka. Kwanza, kama ni mtu, ni yule ambaye amepungukiwa na mahitaji, ambaye tunamuita masikini, tunamuita mtu ambaye ako na shida, maybe ni kiwete, maybe ni kilema, ule mtu ambaye hajiwezi kupata mahitaji. Huyo ndio mtu wa kwanza sadaka anapata, sio mchungaji, sio mtume, sio mimi mwinjilisti kwanza. Na huyo mtu ameamua kufuata Kristo. Sijakwambia sasa ukuje kesho kwa kanisa kwa sababu umesikia nikisema kwamba sadaka inapewa masikini na watu ambao wamepungukiwa kimaisha na hutaki Mungu, baki kwako. Inapewa wale watu ambao wako kwa Mungu na wamepungukiwa mahitaji. Ndio maana mitume walikusanyika wakaanza kuchanga pesa ya kuweza kuwasaidia wenyewe kwa wenyewe. Sadaka itaanza kuangalia nani ambaye amepungukiwa, masikini ni nani, kiwete ni nani, kipofu, yule mtu ambaye hajiwezi. Na hata pia unaweza kuwa kiwete ama kilema, ukijiweza hiyo sadaka hutapata. Nazungumzia mtu ambaye amepungukiwa na mahitaji, ndio mtu wa kwanza. Unaweza kuwa wewe ni kipofu, wewe ni kilema, wewe ni mtu ambaye unaonekana uko na upungufu katika maybe mambo ya nini sehemu za mwili, lakini uko na mali, uko nayo. Usikuja kwa hii sadaka, usikuje kujiweka hapa ya kwamba utapangwa. Hapana, sadaka hii inapewa waliopungukiwa na mahitaji. Alafu sadaka hii inaangalia maendeleo ya kanisa. Unajua kanisa linafaa likuwe na kila kitu. Nakwambia ukweli, kanisa tunafaa tukienda kwa kanisa tukule breakfast, kanisa tunafaa tukule lunch, kanisa tunafaa tukule supper, tunafaa tukule dinner. Kanisa inafaa ikuwe na chakula throughout. Ndio maana Mungu anaambia watu katika kitabu chake, leteni zaka katika nyumba yangu, kusikosekane na chakula. Sio neno, nazungumzia hili. Utasema neno, hapana. Ufunuo ni mingi. Chakula cha mwili, kusikosekane na mandizi, kusikosekane na nduma, kusikosekane na nyama ya nguruwe kwa kanisa, na ugali na samaki. Havifai kukosa pale. Sasa tukienda kwa baa, samaki ziko. Tukienda mahali ambapo wanasema wanaabudu shetani, ukienda pale watu wanakula chakula, wanakunywa, wanashiba. Angalia zile nyumba zenye wanasema ya kwamba ni nyumba za kuabudu shetani. Enda pale utakunywa soda, utakunywa chai, utakula lunch vizuri, utakula hata chips na kuku.
Na hapa mahali ambapo tunasema tunaabudu Yesu, vile vitu hakuna. Kwa sababu gani? Hizi vitu zinaweza kupatikana, lakini zinaingia kwa mikono za wakora na wezi. Wapendwa, matumizi mabaya ya sadaka tunataka turekebishe. Nimeshakwambia mtu wa kwanza anayestahili kuipokea ni yule ambaye amepungukiwa. Ya pili, hii tunataka tuone maendeleo. Kanisa ikuwe na gari. Tukitoka tukienda uinjilisti, tunaingia ndani, tunaweka mafuta, tunaenda. Kanisa inafaa ikuwe na vitu, ikuwe na TV, tunaangalia vitu ya dunia mzima, vitu ambavyo hatujaweza kujua, venye hatukufundisha kwa shule. Tunaingia kama ni YouTube, tunaingia pale tunaangalia. Kuna vitu ambavyo hatujui, tujue dunia mzima. Hii injili Mungu ametutuma dunia mzima. Wakati wewe unaona kwamba mahali penye huko wewe ndio tajiri, kuna vitu hapa dunia ukiangalia unajiondoa kwa matajiri. Unaweza kuona kwamba wewe ni masikini unateseka. Kuna vitu unafaa uangalie katika hii dunia, utapata kwamba wewe mwenye unalia kwamba wewe ni masikini, wewe ni utajiri tena. Kanisa inafaa ikuwe imekuwa connected kwa the whole world. TV ziko pale, maprojector ziko pale. Tunaangalia vitu yenye viumbe vya Mungu. Leo tunasema leo wacha tuangalie milima zenye Mungu aliumba. Wacha tuangalie wale watu ambao ni masikini dunia mzima. Wacha tuangalie mahali ambapo kuna ukame, tupeleke chakula pale. Lakini kanisa limekaa pale miaka, kanisa halina maendeleo. Maendeleo yako tu kwa yule ambaye anaongoza hiyo kanisa, mtu mmoja, mchungaji, na wale ambao wamemzingira. Ukiwa umemzingira utafaidika, kama hujamzingira hauna faida. Unaona hapa mali. Na hakuna mtu anataka kuzungumza, watu wako tu pale wanatoa, wanatoa tu wakisema, na wanatishwa, usipotoa mchungaji akiongea maneno juu yako, wenye hawatoi mtalaaniwa. Hapana bwana, hapana. Sadaka inafaa kutumika vizuri. Angalia mahali unaenda, tangu uingie kwa hiyo kanisa, imeanza na imekaa pale kwa muda gani, maendeleo gani imefanyika? Hata vitambaa za mbele ya kanisa, hakuna mtu hata anaweza fikiria tumekuwa na hizi vitambaa tangu tuanze huduma mpaka saa hii ni zile zile. Na hao watu ndio wanaenda kwa nyumba zao wanabadilisha viti, kwa nyumba zao wanabadilisha mikeka, kwa nyumba zao wanabadilisha kama ni televisheni. Kila mwisho wa mwezi ananunua nguo. Kwa nyumba ya Mungu, miaka zote. Kwa nyumba yake anakalia kiti hata hawezi choka, anaweza kaa hata masaa 10 kwa hiyo kiti. Flexible, swivel chairs. Kiti ambacho kikao na unajibalance tu, hauwezi kuchoka. Lakini kwa kanisa kuna kiti hata unakalia mbao, umekalia magogo. Alafu tunaanza kusema ya kwamba ati kanisa ni mbaya bana. Kanisa inafaa kuwa tajiri kuliko kila kitu chini ya jua. Na serikali ya hii dunia haifai kuwa inatoka hapa sijui anaenda kutafuta pesa kwa serikali nyingine. Hapana, soma Biblia mzuri. Mungu anasema ya kwamba serikali inafaa ikuje kwa kanisa kukopa. Kanisa ndio inafaa ikuwe inakopesha serikali pesa. Hii deni nasikia ati Kenya imetoka imeenda China kwa sababu gani? Hii pesa serikali ingekuwa imekopa kwa kanisa la Kenya hapa. Hiyo ndio ukweli, lakini iliamua kwenda China. Na huko China unasikia hata watu hawataki Mungu. Sasa watu hawataki Mungu ndio wanakukopesha. Alafu unabaki chini ya utumwa. Kwa sababu gani? Ulikataa mambo ya Mungu. Kanisa inafaa ikuwe na kila kitu yenye inahitajika katika hii dunia, kila kitu. Ukifika kwa kanisa hakuna kitu unapungua. Kama ni mambo ya kuoga, unafika tu pale. Kama umetoka kazi asubuhi, unapitia kwa kanisa, unaoga, unaingia kwa ibada. Kila kitu iko pale, iko full packed kabisa. Lakini angalia siku ya leo, kanisa limekuwa magofu matupu. Ndio maana Mungu anaambia mtumishi wake Hagai, kanisa langu limekuwa magofu matupu, lakini nyumba za watu zimejaa kila kitu. Kwa kanisa hata hakuna choo, kwako kuna choo. Kwa kanisa hata hakuna mahali pa kuoga, hata huwezi nawa macho, hakuna hata mfereji. Lakini mahali unatoka mfereji iko na kila kitu, maji 24 hours. Kwa kanisa hakuna maji. Kwa sababu gani? Watu hawako na interest na injili. Chenye watu wanataka Mungu awasomeshe, wapate kazi, wapate pesa mzuri, wakule, washibe, waende. Chenye watu wanataka kwa kanisa wakuje wakiwa wagonjwa, waombewe, ugonjwa umeisha. Chenye watu wanataka kwa kanisa wakuje wakiwa na shida fulani ya upungufu, kama ni vitu vimewashinda, wakuje, bibi ameenda, muombe bibi arudi aendelee na mambo yake. Lakini mambo ya kwamba kanisa liendelee, likuwe na maendeleo, kanisa likuwe na uwezo wa kukopesha serikali za dunia, nani ako na hiyo maneno? Hakuna mtu ako ready. Ni michezo tu. Na pesa inapotolewa haitumiki vile inatakikana. Unajua ni mbaya sana Mwambie kanisa ya kwamba mnachanga pesa ya kununua shamba na hiyo pesa baadaye mnaenda mnanunua kitu kingine ambayo hamkuambia watu. Na tena mmenunua hata bila kurudi kwa watu wa kuambia. Mmeambia watu tunataka tuchange pesa tununue keyboard, na hiyo pesa inatoka hapo inaenda kununulia pastor nini suti yenye anakuja kuhubiri nayo Sunday, uwepo wa Mungu ushuke. Ni ukora. Mimi nakwambia tu kweli. Matumizi mabaya haya ndiyo yamefanya watu wamekataa kutoa. Kwa sababu kuna watumishi wanalia, kwa nini watu hawatoi pesa? Haina shida. Umekaa chini ukajiuliza kwa nini hawatoi? Ni matumizi mabaya kwanza. Ndio maana katika ile andiko Eli kuhani mkuu, Pope na watoto wake wanaharibu matoleo ya Mungu. Eli ambao ndio pastor wa siku ya leo, ndio bishop, ndio apostle, ndio evangelist kama mimi na wewe, tunaharibu matoleo ambayo Mungu ametupatia, tuinue injili isonge mbele viwango. Lakini tumeleta katumbo yetu na tumeenda kutumia hata vibaya nje kwa kunywa nayo pombe. Tumeenda na hiyo pesa ya sadaka, tumeenda nayo kutongoza mabibi za watu na watoto wa shule. Tumetoka na hiyo pesa, tumeenda huko nje na kuringa nayo na kununua simu na kununua mavazi, tukitembea Mungu ametubariki. Kumbe hapa ni wizi tumefanya ndani ya kanisa. Wapendwa, tusiporudi katika akili, na hata wenye kutoa pia, msipouliza watu maswali na kuwaweka katika njia, pesa zenyu zitaendelea kukulwa na mtaendelea kulia, tunaenda kwa kanisa tunatolea Mungu na hatuoni mabadiliko. Hapana bwana, mabadiliko iko bwana. Niko na ushuhuda. Mtu yote ambaye anatoa kwa sababu ya Mungu na injili isonge mbele akuja niulize, niko na ushuhuda. Mimi najua chenye nakwambia my friend, siongee na kibahatisha. Niko na uhakika na injili hata kuliko Paulo bwana. Niko na uhakika na injili kuliko Meshaki, kuliko Petro na Stefano. Niko na uhakika na injili kuliko Abraham. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe niko hapa kama ushuhuda, najua kama Mungu amekubariki na unatoa kitu chochote injili isonge mbele, my friend, wewe hujui bwana. Mungu mwenyewe anasema katika kitabu, nijaribu uone kama sitafungua madirisha ya mbingu na ventilation na kila kitu, nikumwagie. Unasikia kitu kumwaga? Ninyeshe. Wewe unajua kunyesha ni nini? Baraka za Mungu juu yako, kwa sababu umetii na umetoa kwa uaminifu na zimetumika vyema. Lakini siku hizi bwana, sadaka zinatolewa watumishi wenye wanajiweza. Mtu ako hapo na gari, mtu ako paka na ndege, ndiye anapewa hizo pesa anaenda kukula. Alafu anapomaliza kukula anakuja hapa anaanza kutukana watu. Anasema watu wamekaa kwa umasikini miaka yote, wamerogwa na yeye ndiye amewaroga. Sasa kutakudanganya watu wamerogwa kwa umasikini. Wameroga je kwa umasikini? Hiyo pesa wanatoa, sio ndio unaenda kununua nayo ndege na kutembea nayo kwa mataifa. Alafu unaanza kudanganyia watu wamerogwa na wewe ndio umewaroga. Wapendwa, wenye tunaendelea kufanya hii kazi ya Mungu, tusimame katika ukweli. Sadaka inapotolewa kwa kanisa na inasemekana kwamba inaenda kununua spika, wache iende kununua spika. Mkisikia tena imedivertiwa kwenda kununua sahani, muuliza watu, wakati tulikuwa tunatoa, tulitoa kwa lengo gani? Inaenda kununua spika. Tena kwa nini mmeingiza kwa sahani bwana? Na kama mmeingiza kwa sahani, mmekuja mkatuuliza, mkasema bwana, sadaka yenye tulitoa ilikuwa ni ya spika, lakini kuna jambo limetoka la dharura la sahani kwanza, wacha tuchukue sehemu ya hiyo sadaka tuende tununue sahani, tutaendelea kujaza tena hapo. Haujaambia mtu yoyote, umeenda tu pale umefanya vitu zako, kwa sababu wewe ndio founder wa hiyo kanisa, wewe ndio president ya hiyo kanisa, sijui wewe ndio king wa hiyo kanisa, sijui wewe ndio nani. Na hakuna mtu anaweza kukwambia, kwa sababu mtu akikwambia unataka kumuua hata paka na sumu. Ndio maana makanisa siku ya leo paka watu wanauana na sumu. Mimi nitakueleza, na hata sijui, sitaki kujua cheo chako wewe ni nani. Hiyo ndio vitu mimi sitaki hata usijaribu kuniambia sijui wewe ni nani. Hiyo vitu ya cheo hiyo mimi sikuitwa. Nilikwambia mimi nimeitwa kuhubiria dunia, na wakati nahubiria dunia Mungu hajaniambia niangalie cheo chako, ameniambia nihubirie kila kiumbe bila kuangalia cheo. Siangalii kitu yoyote, chenye naangalia ni ukweli vile utakufikia, turekebishe na tusonge mbele na injili. Hiyo ndio kazi yangu. So siku ya leo umesikia matumizi ya matoleo ya injili vile yanafaa kutumika. Usipoona kitu yote ambayo kinaleta faida mahali unaabudu, mimi nimekwambia hama. Kama umekaa kwa kanisa, mumekaa pale miaka 10 na vile vitu mlianza nao kanisa, hata microphone zimeoza, hata haziwezi imba, zinang'ong'ota.
Microphone yenyewe hata ukiweka hapo kwa mkono haitoi sauti. Na huyo mtu mwenye mnatolea sadaka ameshanunua hata gari. Watoto wake wanasoma katika shule very expensive. Ndio mnalipia huyo mtu. Hakuna kitu ako na faida ya injili atisonge mbele. Angekuwa na faida ya injili, kuna vitu kwa hiyo kanisa vingekuwa vimeongezeka. Enda waangalie kanisa mahali unaabudu, tangu uingie hapo mahali ni vitu gani vimeongezeka. Ukipata hakuna kitu inaongezeka, jua unaanza kushiriki na wakora. My friend, kwa nyumba za watu vitu viziongezeke. Mahali pa kazi, hebu enda kwa kampuni. Kila mwaka kampuni imenunua tools, kampuni imeimprove, kama ni magari zimeongezeka, kampuni imeongeza wafanyakazi, kampuni imeimprove juu. Kwa kanisa hakuna improvement. Ni kulia, ni kulia. Kanisa hata mlango yenyewe ukiangalia, mlango tu yenyewe. Alafu hata ukiambia watu Bwana Yesu asifiwe, watu wanaanza wanakushuku. Na hivi ndio vitu vimefanya hata Kagame Rwanda anafunga makanisa kwa sababu gani? Ni michezo. Kanisa haina maji. Sasa kanisa hata mtu akikuwa pale na kiu atakunywa wapi maji? Naanza kusema najua hiyo rais ni mtu ambaye anaabudu shetani, hataki makanisa, lakini kama amefunga kwa kanisa, kanisa hakuna maji na hakuna mtu, hakuna hata choo na hakuna vitu kama hizo. Kama ni sauti ya muziki mnapiga watu wa kushitua watu hatuwajui ati mko na vyombo. Bwana. Kuna vitu mkiangalia venye Kagame anafanya Rwanda pale kulainisha kanisa ni vitu vya ukweli, lakini watumishi hawataki. Na watumishi hata hawataki ukweli. Hata hii vitu unasikia sijui katibu wa mazingira sijui Geoffrey Mosiria huyu anatembea akifunga makanisa zenye zinapiga makelele. Ni ukweli. Kuna ukweli. Because mtu amenunua vyombo lakini anataka kuringia hizo vyombo, sasa zimekuwa ni za kuringia watu. Hataki watu waokoke, anataka watu waone ya kwamba kanisa yake iko na music. Ni kama music inaokoa watu. Lakini ukiwaeleza watakwambia bwana wewe unaongea vibaya. Mimi nimekwambia kama ni kunitusi, kama ni mimi hiyo vitu hata hutaona nikisumbua na wewe. Hiyo level nimepita. Tafuta watumishi wenye wako na uwezo wa kujibizana wewe. Mimi level yangu niko na focus. Siwezi angalia vitu zako na comment zako za kutaka za upumbavu na nikujibu. Sina haja na hizo vitu. Mimi nina focus, nataka nilainishe dunia mzima. So mtu ambaye analainisha dunia hawezi kufocus na vitu za upumbavu. Mimi naangalia dunia, wewe unaangalia mimi mtu mmoja, na mimi nimeangalia bilioni 20, bilioni 8 za watu. Sasa unataka kujilinganisha na mimi bwana? Nisumbukane na wewe? Kuanzia siku ya leo, mahali penye unaenda kuanzia leo, rudi hapo mahali uangalie tangu ulipoanza kwenda hapo ni maendeleo gani imefanywa. Maendeleo ya roho nilikwambia jana, kanisa lolote ambalo unaenda na hauzai matunda, unaenda tu pale kutoa sadaka, haujui mwito yako, miaka nenda miaka rudi, unangoja kukufa, hiyo kanisa hama. Hiyo nimekwambia. Kanisa lolote ambalo hakuna maendeleo ya roho ndani, chenye wanataka tu ni pesa yako, wachana hapo mahali, tafuta mahali ingine, mahali ambapo utakuwa kiroho pamoja na kimwili. Kanisa ambalo tangu uenda hapo mahali miaka imeenda 3 4, hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima pale, na pesa zinatolewa kila siku. Unasikia tumetoa sijui 10,000, tumetoa 20,000, sijui tumetoa 1 million. Hakuna mtu anafikiria vile anafaa anunue kiwanja. Hakuna masikini na yatima anayesaidiwa mahali pale. Basi jua umejiingiza kwa waganga, umejiingiza mahali hatari. Kama hawako tayari kuleta mabadiliko katika mwili na roho yako, hama hapo mahali, kwa sababu huwezi enda kwa kanisa mahali ambapo hata ukikaa hivi unasikia harufu ya mavi, unatoka pale tumbo yako imefura. Hakuna mtu anataka kuangalia vile hii harufu itatolewa. Ai bwana, tafadhali wapendwa, yaani mahali penye tunakanda tunatengeneza na mahali pa Mungu ni michezo tunaingiza ndani. Kila kitu tunapata inapokuja katika maisha yetu tunaingiza kwa tumbo. Watumishi, turekebisha hapo mahali bwana. So siku ya leo angalia, na hapa ile neno limetuambia waliokuwa wakiharibu hizi sadaka walikuwa ni watumishi, kuhani mkuu Eli na watoto wake. Na hivyo ndio imekuwa siku ya leo. Wenye kuharibu hizi sadaka ni wachungaji na wainjilisti, mitume, mabishop, makardinali, mapopu ndio wanaharibu hizi pesa. Hakuna hizi pesa mahali zinafanya nini? Zinatumika kwa kusaidia watu. Na ukipata kanisa ambalo linashughulikia mayatima, wajane, masikini, limefanya maendeleo, basi kaa hapo mahali. Hiyo kanisa liko sawa. Kanisa ambalo ukiingia ndani, ukifika hivi baada ya wiki moja wameshajua wewe ni nani, wanakuuliza nini kinye kimekuleta hapa. Unajua chenye kimenishangaza, mtu hata kama anataka kuenda university ama anataka kuenda college yoyote, Anachaguanga course hata before aende. Anaenda huko ameshaamua course, anajua anaenda kufanya. Lakini siku hizi mtu anakuja kwa kanisa hata hajui chenye kimemleta. Hajui mwito, amekaa hapa mwaka mmoja hajui. Sasa amekuja kufanya nini kama wewe sio mkora? Wewe wakati ulienda college ulienda huko ndio ukaanza kuamua cha kufanya. Baada ya mwaka ulikuwa unasoma tu unasoma tu na hujui chenye unasomea. Lakini hapa kwa Mungu ndio unataka kuleta upumbavu. Tafuteni mahali mtapeleka upumbavu, lakini sio kwa Injili. Sio kwa Injili, nimewakataza. Tafuteni mahali mtapeleka upumbavu, lakini sio kwa Injili. So wenye mmekuwa mkitumia matumizi ya matoleo ya Injili vibaya, mrekebishe siku ya leo. Na wenye mmekuwa mnatoa na hamtaki kujua vile matumizi inaenda, pia mrekebishe. Jua chenye unapanda kama kinazaa. Huwezi kuwa kwa kanisa umetoa kila mwaka 10,000, 20,000 na hakuna maendeleo yote. Hiyo pesa inaenda wapi? So jiulize wewe mwenyewe, hiyo pesa inaenda kwa nani? So wachana nayo. Na sio tunawacha unatoroka, lazima usimama hapo na uwaambie. Usikune mahali unaona shida iko alafu unatoroka atunaenda kimya kimya na awacha. Mimi sifanyi kazi kama hiyo. Ninataka niwafesi niwaambie ukweli kwanza. Ndio mkatae basi. Sasa ndio nichukue hatua nyingine yenye Mungu ataniongoza. Lakini siwezi kutoka mahali nimeona shida iko alafu natoka tu kimya na wacha watu. Hiyo hapana, sifanyi. Injili hii inaendelea kutangazwa katika mitandao mitatu. Hapa Facebook channel ni Believe Obey, TikTok Believe and Obey Jesus Only, alafu YouTube Believe and Obey the Only True God. Mitandao ni mitatu. Tunangoja kuingia kwa mitandao zingine ili injili ifike dunia yote na viumbe vyote vipokee injili na kila kiumbe kipige magoti na kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa. Wale ambao mnafuatilia huu habari, ninawasihi ujumbe huu unapopata, peana kwa mtu mwingine. Hiyo ndio kazi ambayo tuliambiwa. Na ule mtu naye apeana kwa ujumbe hii kwa mtu mwingine. Hiyo ndio njia ya kusambaza injili. Tusisambaze tu kondom, tusisambaze tu bangi, tusisambaze tu madawa za kulevya, lakini hatutaki kusambaza injili. Hapo pia tutakuwa tunakosa. Mkawe na wakati mwema na Mungu awatende mema.